Eleza dhana ya mifuko ya uwekezaji wa pamoja ambayo inaendeshwa na UTT AMIS ili waweze kuwa na uelewa mpana wa kuweza kuifahamu, lakini hatimaye kuelimisha zaidi umma kuhusiana na mifuko hii ya uwekezaji wa pamoja. Sisi UTT AMIS tumekuwepo kwenye soko kwa muda mrefu sasa, karibia miaka 20, na tuna mifuko sita ya uwekezaji wa pamoja ikiwemo mfuko wa Umoja, mfuko wa watoto, mfuko wa Wekeza Maisha, mfuko wa kujikimu na mfuko wa Ukwasi. Kwa kipindi chote hichi mifuko hii imeweza kufanya vizuri sana sokoni na kuendelea kutengeneza imani kwa wawekezaji wetu, ambapo kwa sasa hivi tuna wawekezaji ambao wanakaribia 300,000 sasa. Lakini rasilimali za mfuko zaidi ya trilioni 1.9, na ukuaji wa mifuko kwa maana faida kwa wawekezaji zimekuwa bora na zikiongezeka siku hadi siku. Kwa mfano mwaka ulioishia Juni 23, mifuko ilitoa faida ya wastani kuanzia asilimia 12 hadi asilimia 14. Hii ni faida shindani sana na nzuri sokoni. Kwa hiyo wananchi wanaweza wakatumia mifuko hii kuweza kuwekeza akiba zao, kukuza mitaji na hatimaye wakaweza kushiriki kwa mapana kwenye shughuli mbalimbali za uchumi. Sisi tunawaambia kwamba UTT AMIS ni mshirika hakika katika uwekezaji. Kwa hiyo na moja ya sehemu nzuri na uhakika ya wao kuweza kuwekeza fedha zao ni kupitia mifuko yetu ya uwekezaji wa pamoja.
Okay.
Manufaa yako mengi ambayo wawekezaji wanapata na tunaweza tukaangalia katika nyanja mbalimbali. Mfano, tuna mfuko kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo wazazi, walezi wanaweza wakatumia hii kwa ajili ya kuwawekezea watoto wao. Na mfano kwenye mfuko wa watoto kiwango cha kwanza kuwekeza ni shilingi 10,000 tu, na mzazi akaanza kuendelea kuwekeza kidogo kidogo. Lakini kuna watu wana mahitaji ya kukuza mitaji kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi, kuanzisha biashara, kusomesha watoto, kununua viwanja, kujenga na kadhalika. Vyote hivi vinahitaji pesa na pesa ya mkupuo inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kuwekeza kidogo kidogo na wakakuza mitaji kupitia mifuko yao. Lakini kupitia mfuko wa hati fungani na mfuko wa kujikimu ni mifuko ambayo inatoa magawio ya mara kwa mara. Kwa maana hapa tunalenga wawekezaji ambao wamepata fedha za mkupuo na wanataka kupata uhakika wa kipato cha mara kwa mara. Kwa mfano mzuri wa katika jamii wanaoweza kunufaika na mifuko hii ni wastaafu. Na moja ya changamoto kubwa ya wastaafu ni namna ya kuweza kutumia yale mafao yao. Kwa hiyo kupitia mfuko wa hati fungani wanaweza wakawekeza hapo na kupata gawio kila mwezi au kila baada ya miezi 6. Kupitia mfuko wa kujikimu wanaweza wakapata gawio kila baada ya miezi 3 au kwa mwaka mara moja. Kwa hiyo kila mtu sawa na uwezo wake anatumia mifuko hii, na sisi tunasema mifuko pia ya uwekezaji wa pamoja ni kwa ajili ya kila mmoja wetu kukidhi mahitaji yake ya kiuwekezaji.